Iangalie mikono yako kwa umakini.
Look at your hands carefully.
Umeiona?
Have you seen them?
Ikague.
Check them.
Nataka niombe alafu kuna ishara itokee sasa hivi.
I want to pray and a sign will appear.
Si unajua ni habari ya ishara na miujiza?
You know it's about signs and wonders.
Nataka hivi, huyu dada anateseka na kila uchumi wake unapoharibika kwa sababu ya alama zako.
I want this sister,
Nataka niamuru
I want to command now
sasa hivi wale watu ambao adui amewaibia kupitia kuiba baraka za uchumi kwenye mikono,
those people that enemy has stolen their financial wealth, the aim that is not seen should be seen.
hiyo M isiyoonekana ikaonekana, hiyo umeshaikagua jinsi ilivyo, kwamba tokeo likitokea kitu cha tofauti utajua, sio?
I mean, have you checked carefully that when something strange happens, you'll know?
Haya, funika macho, inua mikono, elekeza kwenye madhabahu.
Now close your eyes. Raise your hands to the altar.
Watu hawajui siri inayohusiana na mikono.
People do not know the secret associated with their palms.
Baba, katika jina la Yesu, leo ni siku ya ishara, ajabu na miujiza.
That in the name of Jesus, today is a day of signs, wonders, and miracles.
Wako watu hapa ambao shetani amebadilisha ile baraka uliyoweka kwenye mikono yao,
There are people here that Satan has changed the blessing that you have laid in their hands.
wakatembea na alama ambazo sio za kwao.
And they walked with the marks that they are not theirs.
Ninachora upya kitume
I draw again apostolically the one that was stolen by greeting,
yule aliyeibiwa kwa kusalimiwa, yule aliyeibiwa kwa kuosha mikono kwenye harusi,
the one that was stolen by washing the hands in the marriage, in funerals.
kwenye misiba, wakachukua yale maji yanaonawia watu mikono,
They took the water that people washed their hands
kwa hiyo wakakamata uchumi wake.
and they caught our finances.
Ninaamuru tangu sasa, narejesha mikono yake, narejesha alama, ile alama ya kuishi muda mrefu, ile alama ya utajiri kwa jina la Yesu, iliyoibiwa kwa njia ya mikono.
I command from now, I restore their hands. I restore the marks. The marks to live long life. See, in the name of Jesus, that was your hand even when I follow you on the radio, you have touched your radio by I draw that line in your hands.
Hata unanifuatilia kwenye redio, umeshika redio kwa imani, nachora ule mstari, ule mstari wa uzao kwa jina la Yesu, ule mstari wa fedha, ule mstari wa utawala.
In the name of Jesus, that line of money, that line of dominion, pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive. Naona mtu ambaye aliibiwa,
I see somebody that was stolen.
agent alitumwa kwenye sherehe,
Wakala was sent in a celebration, marriage celebration.
sherehe ya harusi. Aliambiwa na mganga hivi, nenda kwenye sherehe ya harusi, tafuta yale maji wanaonawia mikono, chota hayo maji ili ukamate mikono yao.
He was told by a witch doctor, go to the marriage celebration, look for the water that they wash their hands, take the water that you can take their hands.
Hilo ni tukio la kichawi lilifanyika, ulikuwa hujui.
That is witchcraft event. It was done, you did not know.
Kwa jina la Yesu aliye hai, get out!
In the name of living toka nje.
Ninaamuru ishara kwenye mkono wake wa kulia, naamuru ishara kwenye mkono wake wa kushoto.
I command signs in your right palm. I command signs in your left arm.
Alama fulani itokee sasa, hiyo M ionekane sasa kwa jina la Yesu.
Certain mark appear now. That M should be seen now. In the name of Jesus.
Huo mstari utajizuia.
That line, you not stop it.
Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto.
That fire, that is fire, that is fire, that is fire.
Utajizuia, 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 utajizuia.
You will not stop yourself. You will not stop yourself. You will not stop yourself. You will not stop yourself.
Rudisha fedha zake, rudisha mali yake.
Restore their money. Return the wealth.
Nachora huo mstari.
I draw that line.
My God, wanatakiwa watawale wengine, lakini walitumwa kwa nguvu za giza, wakaja wakaiba utawala wako.
They should dominate others. But they were sent in a witchcraft way. And they stolen your dominion.
Walikupa mkono kama kukupongeza, wakasema hongera umekuwa kiongozi.
They gave you a hand like to congratulate you. Like congratulations, you become a leader.
Unaona huyo, hongera umekuwa kiongozi. Kumbe wakakunyang'anya utawala wako, wakakunyang'anya nafasi yako, wakakunyang'anya cheo chako, wakakunyang'anya cheo chako.
Congratulations, you become a leader. Why they have taken your dominion? They've taken away your position. They've taken away your title. They have taken away your title.
Kwa jina la Yesu narejesha hicho cheo.
In the name of Jesus, I restore.
Paremramanto kobrita shabrente keparadinta. Waliiba nafasi yako ya utawala, ndio maana wanakutawala.
They've stolen. They have stolen your garments of authority. That's why they dominate over you.
Wamesema wewe utawatawala wao.
They say you should not dominate over them.
Wameiba nafasi yako ya uzao, wamesema utazaa kwa njia ya mikono, kwa njia ya mikono, kwa jina la Yesu.
They have stolen your chance of seeing. They say you shall not bear a child because of hands. In the name of Jesus,
Kwani nimekupa mapema? Watoto wangu wataishi kwa shida wewe. Mimi shangazi. Mimi ni shangazi.
Hey, ah, hey, hey. Naona malaika wanachora mikono ya watu.
I see the angels drawing the hands of one of the mark, the sign that will be seen here at Goba Center.
Moja ya alama, ishara, ishara itakayotokea leo hapa Goba Center ni watu wanarudi nyumbani wakiwa na alama kwenye mikono yao, na utajiri wao unarejeshwa, na mali zao zinarejeshwa, na mahusiano yao yanarejeshwa.
People will go home where they have signs in their hands, and your wealth is restored. Their riches are restored. Relationship, they are restored.
Hey! Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Give me proof. Ah, maliko sibra malekrepeteke brahanto prakatas parebrenta barahato prekita parimahanto prekitaya pariababotana mahatos. Give me sign. Give me proof. Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Moja ya ishara, niliwaambia ishara ni alama ambayo haiondoki, itakaa na kudumu.
One of the signs, I told you a sign is a mark that it cannot be removed. It will stay there forever.
Utajua kwa kuongezeka mikono yako, kwa sababu mikono yako alama zake zimerudishwa.
You will know by multiplication of your hands. Because your hands, their marks have been multiplied.
Utajua ya kwamba kuna kitu Bwana amefanya.
You will know that God has done something.
Let it known. Oh Lord, I serve you.
Mungu nikutumikie.
Let it known.
Acha ijulikane.
Lord, I serve you.
Mungu ninakutumikia.
Let it show that I met with you. Let it show that I met with you. Let it show that I met with you. Let it show that I met with you.
There is something is happening.
Kuna jambo linatokea.
Give me signs,
There is something is happening.
Kuna jambo linatokea.
give me proof.
Ah, kwenye mikono yake naona malaika wanaandika tena.
Give me signs, give me proof.
I see the angels writing again.
Give me signs, give me proof. Give me signs, give me proof.
Angalia mikono yako.
Look at your palm.
Yeyote unayeona kuna alama imeongezeka, njoo panga mstari hapa.
Anybody that sees there's a mark has increased, come and make a line here.
Kimbia, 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 kimbia.
Run, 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 run.
Niambie.
Baba Iwanda, yani mpaka naogopa,
Tell me.
Eh?
mpaka naogopa.
Eh.
Yani picha linaanza pale uliposema alama ulionayo ndo inaweza kukufanya hata ukawa bilionea. Basi nikakagua mikono vizuri kweli.
Eh.
Nimekagua mikono, tulipoanza kuomba nikaanza kusikia kama moto unanipenya.
Eh.
Sasa ndo kilinifanya nifumbue macho.
Eh.
Wakati nafumbua macho nakagua, nikawa nasema hapa mbona kama nitaitwa nikasemelee hiki kitu.
Eh.
Nashangaa kabla hujaita, naangalia naona mistari yote imeongezeka, haikuwepo.
Mimi wakati nimesimama pale sema nyosheni mikono, nikaona mikono yangu natetemeka yote miwili.
Eh.
Alafu wakati mwaka 90 niko msichana 90, nilikuwa msichana, nilipanda gari natoka Mwanza, nilipofika Tabora kuna mzee akanishika mkono huu wa kulia akanambia, wewe hebu leta mkono.
90 mpaka 90. Eh.
Nikampa, akasemaje, hutakaa na mwanaume, utatakiwa ukae na mwanaume mwaminifu, bila hivyo ukae na mwanaume. Na kweli mimi sijakaa na mwanaume, nazalishwa alafu wanakimbia watoto.
Since 1990.
Sasa nikawa tu nikipata mtu ananizalisha anakimbia ananiachia watoto.
Nenda ukafanikiwe sasa.
Sijaolewa.
Go and be successful now.
Mungu akupe mume sahihi kwa jina la Yesu.
May God give you the right husband in the name of Jesus.
Mikono imekaza rangi lakini imetoa mistari hii na hii. Ni kitu ambacho nilianza kuonyesha familia yangu kwanza.
Ulianza kuonyesha familia yako kwa?
Niliwaambia mama, naona kuna vitu vimetokea sijawahi kuona.
Sasa nenda maisha yako yakatanuke katika jina la Yesu aliye.
Go in your life.
Eh?
Nilikuwa naangalia mikono yangu nikasema mbona mi sina M, naonaga watu wenye M wanasema lakini baba huu kabisa ukuwepo huu.
Yaani jaribu kuangalia huu, unaona kama ulivyojichora na mwekundu kabisa. I don't know if you can see.
Yes.
Look at this.
Yaani haukuwepo kabisa. Na Jumatatu nikaa naangalia nikasema mbona mi sina kama M, wanasemaga watu wenye M wana, lakini nashangaa baba huu nilikuwa sina kabisa.
Jaribu kuangalia hapo huo mstari unavyojichora mwekundu kabisa.
Look at that line. The way it
Yaani
Who can do this?
has drawn itself. Nani anaweza kufanya haya?
This only Jesus Christ. Clap your hands for Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
What happened?
Mimi M imeongezeka na huu mstari.
Kai, wewe ndo amekusaidia kuchora kabisa, yani kae mkako. Hebu mpe Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Your hands for Jesus.
Huu hapa ulikuwa huonekani, huu hapa, huu umeongezeka umefika mpaka hapa.
Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Go and be successful in the name of
What happened? Mzee, wewe ndo umechorwa kabisa.
Naam, imekuwa mingi sana.
Eh?
Naona na herufi nyingine zimejiumba ambazo hazikuwepo. Nilikuwa na M lakini naziona wazi.
Sasa huyu mzee unaweza ukammanipulate na hizi mvi.
Him.
Anajaribu tu kuwaonyesha watu waelewe kwamba we are talking about signs and wonders. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai.
Tunaongelea ishara na maajabu.
Nimepona.
Ume?
Nimepona. Kulikuwa hakuna kitu vimekuja.
Kulikuwa hakuna kitu.
There was nothing.
Kama hii huku hivi zimechoreka hizi hazikuwepo.
Palikuwa peupe.
Yeah.
Wewe ndio ulisema ulikuwa unafanya biashara ukafilisika. Kila kitu kikaondoka.
You thought that said you are doing business.
Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai.
Huu haukuwepo kabisa, alafu pia ndio huu hapa katikati.
Huu mkubwa.
Alafu pia nilikuwa nikiwa naamka asubuhi nakuta humu hivi nimeliwaliwa mikono, nikawa najiuliza ni kwa nini, lakini hali inaendelea. Lakini leo kipindi unaomba nikawa nasikia mikono imekakamaa kwa nguvu, alafu navutwa mbele.
Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai.
Go and be successful in the name of Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Mimi nilikuwa na M tupu, imeongezeka hii mistari mingine hii midogo midogo.
Pe Yesu makofi mazuri sana, nenda ukafanikiwe.
Clap your hands for Jesus.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mkono unavuta nikaona streams mpya zimetokea.
Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Go and be blessed in the name of Jesus.
Mimi nimekuja baba wakati niko darasa la 6.
Darasa la 6.
Na nilikuwa nimesahau kabisa.
Ulikuwa umesahau kabisa.
Kabisa. Nikutana na baba mmoja wakati natoka shule.
Ulikuwa unatoka shule darasa la 6.
Darasa la 6.
Unaongelea mwaka gani sasa?
Naongelea mwaka 85. Sasa yule baba akanisimamisha. We mtoto njoo. Nikamwambia mimi sikujui. Akanisogelea karibu. Alivyonisogelea karibu akaniambia nipe mkono wako. Nikampa mkono wangu. Sasa sikumbuki wa kulia au wa kushoto. Akaniambia we hautazaa. Utalea watoto wa ndugu zako. Na mpaka to date bado namsubiri Bwana kwa ajili ya watoto.
Una umri gani kwenye ndoa?
Nina miaka 26.
Sasa ikaweje?
Now what happened?
Sasa nilikuwa nimesahau, ila jana nilikuwa naongea na dadangu. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu kwa sababu anasema na watu wengi kwenye ndoto kwamba amesema amenipa watoto. Alafu ghafla tu nikakumbuka hii scenario. Imagine she's my sister and we share a lot. Sijawahi kumwambia.
Ukamwambia jana.
Ndio nikamwambia jana.
Na leo unashangaa na kuja hapa.
Nikamwambia, na leo nashangaa baba unasema kwa habari ya mikono.
Amen.
Nipe mkono wako na mimi nisome.
Give me your hand.
Ninaamuru katika jina la Yesu.
I command in the name of Jesus.
Ile alama iliyofutika nafungua.
Jesus. I open and I command now.
Na naamuru sasa. Naona uzao kwenye mikono yako.
I see generation in your hands.
Utapakata watoto kwa mikono hii.
You will rear your children by your hands.
Kwa jina la Yesu aliye.
In the name of living Jesus.
Paya malaha soko brahatakasi.